Ukuje mahali kama Changamwe, pengine unakuja unafungua mradi tu mdogo ambao unabebana na watu ambao ukiangalia ile pesa imetumika pengine karibu milioni, na mradi unakuja fungua ni wa 500,000. Si ni hasara hiyo? Ambapo sasa yeye nafikiri shida yake ni kuwa ni mtu ambaye ana ile tuseme ni kama ni mtu mwenye tamaa. Naona akikuachia nafasi ufanye mahali kuna kitu utapata. Sasa yeye anataka kila kitu kitakachofanyika hapa mkono wake uwe ndani. Hamjambo wana wabunge. Mimi kwa majina naitwa Peter Mwamburi Mngereza. Ni mkazi wa Mikindani lakini yote ni Changamwe. Mimi kitu ambacho naweza sema, hii serikali imetuangusha. Maana ni serikali ambayo tulikuwa tuna imani nayo, maana tuliona paka watu wa dini wamesimama nyuma yao. Na nafikiri hapo ndo ilifika mahali paka sisi tukakafirika akili, huyu jamaa akapata njia ya kupita. Lakini kulingana na saa hii vile naona upepo, huyo jamaa sioni mahali atakapopenya, hata kama atafanya mbinu gani, hata akiwa na Raila bado hakuna kitu, kwa sababu kura ziko ground. Hii yake hii ameweka hadi sijui amepea wabunge nguvu, amesahau wananchi. Hii ni kitu imefelisha mpaka wale wabunge pia wengi wataenda nyumbani. Wabunge wataenda nyumbani wengi sana, kwa sababu sisi ndo tuna nguvu, sisi ndo tumewapa kazi. Na rais akiwa pale juu asijione yeye ni mfalme, yeye sisi tumemwajiri yeye, sisi yeye ni kama mfanyikazi kwetu, atuhudumie. Lakini serikali huyu rais wetu ni kama alivyopata urais akasema kuwa yeye ule upanga wake si wa kukata sukuma. Upanga wake ukicheza na yeye mambo ni matatu: aidha uhame ama uende mbinguni, ambapo huyo si kiongozi kabisa. Yaani huyo ni mkora ambaye tumepawa, lakini amepitia kwa njia ya dini ili kudanganya kila mmoja. Lakini nawe itafika mahali ambapo hata Mwenyezi Mungu mwenyewe yuko macho, na yeye Mwenyezi Mungu ndo alimfanya akaingia pale, na yeye ndo atamuondoa, kwa sababu yeye anaona pengine labda ile kuwa na ule upanga, yeye sasa ana mamlaka ya kila kitu, lakini hana. Njia ya pili, serikali imetuangusha kwa sababu tukiangalia kitu cha kwanza, urafiki ndo ametia ndani ya kazi, sio watu ambao watatuhudumia. Na serikali yenyewe ukiangalia hata cabinet pia ameweka watu ambao ni unprofessional. Watu ambao yani mtu ndio ni msomi lakini mahali anawekwa sipo. Unaweka mtu kwa medical, mtu amesomea law, huyo mtu ataperform kweli? Sasa ule urafiki ambao ameweka katika hii serikali, hiyo ndio urafiki ambayo amefanya Kenya mahali imefika. Ya tatu, kiongozi wetu huyu ni mtu ambaye pia ana tamaa. Maana utakuta yeye kila mahali kuna vitu ambavyo anafanya ambavyo vinatakana vifanywe hata na MCA. Anakuja ground. Sasa tunashindwa, hii ni huduma anatupatia ama ni siasa anafanya? Kwa sababu wewe huwezi kutoka State House ukuje mahali kama Changamwe, pengine unakuja unafungua mradi tu mdogo ambao unabebana na watu ambao ukiangalia ile pesa imetumika pengine karibu milioni, na mradi unakuja fungua ni wa 500,000. Si ni hasara hiyo? Ambapo sasa yeye nafikiri shida yake ni kuwa ni mtu ambaye ana ile tuseme ni kama ni mtu mwenye tamaa. Naona akikuachia nafasi ufanye mahali kuna kitu utapata. Sasa yeye anataka kila kitu kitakachofanyika hapa mkono wake uwe ndani. Ndio unakuta sisi hata wafanyikazi tunakatwa pesa ambazo hatujui zinaenda wapi. Mnakatwa taksi karibu 4 na hujui zinasaidia kitu gani. Unasikia nyumba zinajengwa lakini pia hazisaidii watu. Sasa tunashindwa, hizi nyumba zinajengwa, hii taksi inakatwa inaenda wapi? Hatujui mahali pesa inaenda. Lakini katika hawa viongozi ambao wamesimama opposition, mimi kwa mfano, mimi naweza sema mimi niko neutral, siwezi support mtu yoyote, maana katika vile vyama sijaona bado mtu wa maana pale.
Wote naona ni wale wale tu wako pale. Mtu ambaye nilimuona kidogo alirudi nyuma akafungua macho akaangalia ground ni Kalonzo. Maana watu wote wale wako pale katika serikali ama wako ngazi za juu, wengi wao wamekamatwa na Raila. Wengi, lakini Kalonzo alivyoondoka tu kwa Raila hivi kidogo akaanza kumulika, akaona nchi vile inavyoenda. Na katika hawa viongozi waliosimama, mimi naweza sema mtu ambaye sasa yuko na msimamo ni Kalonzo. Kenya hii shida iliyoko ni kuwa wewe ukiwa unataka kusimama mpaka uwe mtu wa mtu. Unaona sasa kama Uhuru amesema ni Matiang'i, kila mmoja sasa anaimba Matiang'i, lakini wanasahau Matiang'i yale aliyoyafanya, wanasahau. Sasa ni lazima tufunguke akili, tuangalie yule kiongozi ambaye atatusaidia. Tusiangalie kiongozi amesimamiwa na fulani, maana tukiangalia kiongozi amesimamiwa na fulani, basi hawa viongozi wote hawatatufaa. Tuangalie yule ambaye kidogo anatumia ile akili yake, ambaye anajua Wakenya wanataka hichi, Wakenya wanahitaji hii. Tukiangalia hata education pia university kumekuwa ni shida. Ukiangalia madaktari pia ni shida. Na ukiangalia viongozi wa siku hizi ndio wale viongozi wenye pesa ajabu katika serikali zote. Maana kama mtu mbunge tu anaenda anatoa milioni 20 kanisani na mshahara wake ni hata ufiki milioni, wewe unafikiri hiyo pesa anatoa wapi? Mtu anavaa saa milioni 5, kiatu cha milioni 10. Huyo ana haja ya kukusaidia kweli? Ikiwa milioni 10 atakanyaga na mguu hivi, wewe utakuwa uko wapi? Si ameshakukanyaga chini kabisa, wewe uko chini. Serikali ambayo unasema wale watu ambao wako juu waendelee kuwa matajiri, wale wako chini wazidi kuwa maskini.
Kwa hivyo Kalonzo hawezi kuwa president.
Hao si viongozi. Hao si viongozi. Kwa hivyo mimi yangu ni hayo machache.
Kalonzo hawezi kuwa president. Bana wadanganya.
Hayo yangu machache.
Hata tumpigie kura sisi wote hawezi kuwa president. Ongeeni kitu kingine maendeleo, lakini Kalonzo.
Usiseme hivyo kwa sababu unajua uongozi uko na maadvisor. Uongozi sio wewe peke yako, kuna maadvisor wale ambao wanakuadvise. Na kiongozi mzuri ni yule anasikiza advice. Lakini Ruto si ana advice, ana advisors. Lakini Ruto yeye anajiadvise yeye mwenyewe. Ruto asikizi mtu, Ruto anasikiza Ruto. So wale maadvisor amewekwa pale tu wale mshahara, lakini Ruto ni yeye na ni yeye ndo advice na ni yeye ndo kila kitu. Lakini Kalonzo vile mnavyosema hawezi, lakini akipata advice mzuri, Kalonzo ni mtu wa kusikia na ni mtu ana imani. Mimi nafikiri naweza maliza tu hapo.